Ndugu zangu wa Tanzania, nyinyi mnataka pia mkuwe kama Wakenya, mkuwe na mambo kama ya maandamano, mambo kama nini. Wacha niwaambie nyinyi kitu kimoja. Ukiona Wakenya wakiandamana, ukiona Wakenya wakifanya hii maneno ambayo wanafanya, kwanza, kitu ya kwanza walibadilisha katiba. Kenya tulibadilisha katiba, na kila kitu sisi tunafanya iko kwa katiba yetu ya Kenya. Kuna uhuru ya kuandamana, kuna uhuru ya kuongea. Sasa nyinyi pia huko kwa katiba yenyu muangalie kama kuna uhuru ya kuandamana, ndio mwanze kuandamana. Kama hamna uhuru ya kuandamana kwa katiba yenyu, badilisheni kwanza katiba, wekeni katiba ambayo inafanana na yetu sisi ya Wakenya. Msije mkaandamana, kumbe mnaandamana kinyume na katiba yenyu. Ukiona Wakenya wakifanya yale wanafanya, wanafanya tu vile katiba yetu inaturuhusu. Wakati wa maandamano, wanaandika barua kwa serikali kuwa sisi siku fulani tunataka kuandamana maandamano ya amani. Ukiona hata polisi wakiletwa, pia wao wako tu hapo, wanaelewa hawa watu waliandika barua kuwa wataandamana siku fulani, wanajua, sio ati hawajui, sio ni kitu mtu unaamukia tu unaanza kufanya mambo yako, wanafanya kulingana na katiba. Sasa nyinyi pia Watanzania, mkitaka kukua sawa, chungeni sana hapo kwa katiba, badilisheni katiba ambayo itaangalia maslahi yenyu kama Watanzania, kwa sababu serikali zetu zote kuna zile katiba tulipewa na wakoloni. Kama nyinyi bado mnatumia katiba yenye mkoloni aliwaachia, badilisheni, mkuwe na katiba yenyu mpya. Leo ni hayo tu.